Nani anasema ex wangu ana enjoy? Nani ikasema ex wangu anapata raha? Nani anasema ex wangu ana enjoy? Nani ikasema ex wangu anapata raha?
Oh yeah.
Okay, sikia baby, nimechoka dagaa na kasa, kwa nini usivue na gigi na wewe ukanipa papa? Shabiki utawasikia tutoke, hakuna show. Mapenzi sia kama Ebitoke na Ben Pol, achano nye mashino takusaga ya kwangu kifimbo cheza, nitakufikisha kilele ukitaka mara 700. Furaha yangu dele ni wewe, nikuite mchumba, na nikiwa na wewe nitakuonga chupi cha mtumba. Nani anasema ex wangu ana enjoy? Nani anasema ex wangu anapata raha?
We.
Yeah.
Nani anasema ex wa Mbuta anapata raha? Nani anasema ex wa Harmonize anapata raha?
Yeah. Ex wa Harmonize anapata raha.
Yes, bwana, kwa watu ambao walikuwepo katika siku ambayo Dulla Makabila alikuwa anatoa shukrani kwa wana Singeli wote, anasema kwamba asante Singeli. Basi hii sura kwa watu ambao walikuwepo pale, basi alikuwepo jamaa anaitwa Mbuta The Swax, alikifanya poa zaidi, aliperform moja kati ya show kali sana kijiji aliondoka nacho, lakini mimi nikapata airtime ya kupiga naye story. Kuna vitu vingi ameweza kufunguka, lakini watu walimpenda zaidi Mbuta The Swax, the way ambavyo alivyokuwa anaimba nyimbo za Harmonize kwa mfumo wa rap, yani kwamba alikuwa anaimba nyimbo ya Harmonize anaibadilisha katika upande wa hip hop. So ikanifanya mimi niweze kumtafuta Mbuta The Swax nipige naye story, watu wamfahamu kwa undani zaidi, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana baada ya kufanya interview na Mbuta The Swax. Mbuta, inakuwaje mzee?
Shwari, inakuwaje bro?
Kizazi sana yente au sio?
Kama kaa unyama se. Yani iko good yani. Yeah, iko good sana.
By the way, Mbuta, watu wanatamani kukufahamu kwa undani, kwa uchache zaidi kuhusiana na Mbuta The Swax ni nani, kwa sababu walikuona pale Mbagala za KM, ulipiga show kali fulani hivi amazing, nilipenda, lakini pia nilifanya interview na wewe, nilipenda the way ambavyo ulivyokuwa unajibu, lakini watu walipenda zaidi the way ambavyo ulikuwa una rap nyimbo ya Harmonize.
Yeah. Yeah.
So far watu wanatamani kukujua kwa undani zaidi.
Ebana, Mbuta The Swax mi ni msanii wa hip hop, natokea Kilwa Kaskazini, mkoa wa Lindi. Pia nawakilisha Spanyota 2018 Mtwara. Kwa hiyo watu wanitambue kwa hivyo. Yeah.
Supanyota Mtwara.
Yeah, 2018 niliwakilisha mashindano ambayo yalikuwa yanaendeshwa na Kraus. Ya, mimi nilikuwa Spanyota Mtwara, nilishinda kule mbele ya FDQ, mbele ya Damu Mchomvu, pia mimi ndo nilikuwa winner. Kwa hiyo tuka gain hadi Mwanza nini katika kufanya harakati. Kwa hiyo for now tupo hapa Bongo kwa ajili ya kuendeleza game la muziki. Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay, by the way, umesema kwamba wewe ni mshindi wa Supanyota 2000 na ngapi?
Yeah, 2018.
18.
Yeah.
Umemtaja Fid Q. By the way ni moja kati ya rapa mkali sana na ile siku ya Mbagala ilikuwepo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Natamani kuweza kufahamu Mbuta The Swax safari yake mpaka kuweza kuingia katika kumwimbia yaani nyimbo za Harmonize kupiga katika upande wa hip hop ilikuweje?
Yeah. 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 Ngoma ambayo nilifanya ya kurap kwenye mistari ya Harmonize ilikuwa ni katika tu kutafuta namna gani unaweza ukatafuta content ya kupata wimbo bora yani. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kuangalia, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye namkubali, ni mtu ambaye anafanya vitu poa sana, ni mtu ambaye yani na appreciate sana vitu vyake. Kwa hiyo ngoma yenyewe ambayo nilifanya inaitwa Konde Boy. Kwa hiyo sasa niliona naweza nikapata kitu gani cha zaidi kumzungumzia yeye, kwa hiyo ndo maana nikachukua baadhi ya mistari ambayo yeye ameimba, mimi nikaibadilisha ikawa upande wa hip hop. Kwa hiyo ndo nikafanya hiko kitu kizuri.
Kikapatikana kitu inaitwa Konde Boy.
Yeah.
Why Harmonize?
Harmonize ni mtu ambaye na appreciate sana, mtu ambaye namkubali, nakubali aso zake, yani naelewa kila kitu ambacho anakifanya, mziki wake, yani kwa ujumla ni mtu ambaye namuelewa sana yani. Yeah.
Kwa ujumla ni mtu ambaye unamuelewa sana.
Yeah.
Ukipewa airtime uzungumzie kwamba mziki wa Harmonize, nini ambacho Harmonize amekifanya katika mziki wake ambacho kimepelekea wewe unasema kwamba Harmonize ndio msanii role model wako?
Yeah. Yeah. Ni aso unajua, yani kutoka maisha ya kawaida mpaka leo unakuja kumiliki vitu vikubwa unajua, ndio kitu ambacho mimi kinani appreciate sana unajua, kwa sababu pia mimi ni mtu ambaye natamani kufika sehemu ambapo hata yeye amefika pia, kwa sababu ni watu ambao tumetoka chini, tuna talent kubwa. Kwa hiyo kwanza ni vile ambavyo alivyoweza kujipambania yani, unajua, na sehemu ambapo pia alipokuwa, yani alipotoka na sasa hivi alipo, yani ni mtu ambaye kusema kweli amejipambania sana. Watu wengi sana waliamini labda baada ya kutoka WCB Harmonize angepotea, watu walikuwa wamtabilii sana kama anaweza akaishi kwenye game, lakini ameweza kukompea na sasa hivi analeta upinzani kwenye game na ni mtu ambaye anafanya poa sana yani.
Yeah, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi vinafanya sana niendelee kumuelewa kwa sababu nakubali zile hustle zake.
Nakubali sana. By the way, Harmonize ni moja kati ya wasanii ambaye pia anakubalika sana na marap. Ni kwa vile ambavyo anavyoandika ama kuna siri nyingine?
Mi nadhani tunaweza tukasema ni pia yeye pia labda anaishi na hao watu wa hip hop vizuri, unajua, kwa sababu yeye ndio lebo yake ya lebo kubwa ambayo iliweza kumsaini Country Boy, msanii wa hip hop, unajua. Kwa hiyo yani ni watu wanaona zile moment za kuonekana yuko poa sana na wasanii wa hip hop nini, kutokana na labda yeye pia unajua ni inawezekana akaa moyoni mwake pia ana spirit ya hip hop, japokuwa anafanya hivyo vitu ambavyo anavifanya. Unajua hip hop ni kuishi. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anaishi na watu poa nini, ndio maana watu wanaendelea kumappreciate sana.
Yeah.
Yeah.
By the way, pia Harmonize amedrop ngoma yake mpya inaitwa X. Ulipata wasaa kusikiza?
Nilipata wasaa kuisikiliza kwa uchache, sijaisikiza kwa sana, lakini nimesikiliza kwa uchache. Ni ngoma kali, ina sound kali, kila kitu ambacho kipo kwenye ngoma ni good, uandishi mkali. Mimi huwa nakubali sana uandishi wa Harmonize. Yaani huwa anaandika, yani natamani siku moja nikikutana naye nimuulize huwa anakuwa katika feeling gani muda ambao yeye anaandika ngoma. Kwa sababu anaandika mistari ambayo yani kwa kweli yani ina touch, yani inagusa, yani unajua kila mtu akisikiliza unaona labda sijui kwa sababu anaimbia maisha yake au maybe sijui, lakini ni mtu ambaye anaandika vitu conscious sana yani. Kwa hiyo naelewa sana uandishi wake, naelewa vile ambavyo anafanya. Yeah.
Okay, Wino to Wino, Harmonize unamfanisha msanii gani katika upande wa uandishi?
Uandishi kwa hapa Bongo? Hapana. Yani Harmonize yani yeye ana uandishi wa peke yake. Yani sidhani kama naweza nikamkompea na msanii wowote katika uandishi wa Harmonize.
Okay.
Harmonize ni mtu ambaye anaandika vitu yani yeye, kwa sababu unajua kwanza ni mtu ambaye anapenda kuimbia maisha yake, sio mtu ambaye labda ana fake idea, yani kwamba labda achukue tu akusanye hiki na hiki, achukue kile kitu na kile ili apate kitu. Ni mtu ambaye anapenda kuimbia maisha yake, anajiimbia mwenyewe. Sasa ukimwona mtu ambaye anadili kuandikia maisha yake mwenyewe, ni mtu ambaye huwa anatoa vitu real sana, kwa sababu anaandikia kile kitu ambacho yeye anakifahamu, yani akurupuki. Ya, kwa hiyo siwezi kumfananisha na msanii yoyote katika uandishi. Yani Harmonize yani ana uandishi wa peke yake, ana uandishi tofauti yani.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay, sawa, umezungumzia kwamba Harmonize katika upande wa Wino to Wino kwa wasanii wa Bongo ni kwamba Harmonize ana nafasi ya kwake. Harmonize yani ni kama ana sahali ya kwake katika upande wa uandishi. Hata mwenyewe ashazungumzia kuhusiana kwamba katika upande wa uandishi Wino to Wino hakuna msanii ambaye anamweza TZ. By the way, nataka upige X ya Harmonize kwa uchache. Nataka uipige kwa uchache zaidi and then nisikilize ile flow yako ya hip hop.
Alisema nani anasema ex wangu ana enjoy? Nani ikasema ex wangu anapata raha? Nani anasema ex wangu ana enjoy? Nani ikasema ex wangu anapata raha?
Oh yeah.
Okay, sikia baby, nimechoka dagaa na kasa, kwa nini usivue na gigi na wewe ukanipa papa? Shabiki utawasikia tutoke, hakuna show. Mapenzi sia kama Ebitoke na Ben Pol, achano nye mashino takusaga ya kwangu kifimbo cheza, nitakufikisha kilele ukitaka mara 700. Fly yangu dele ni wewe nikuite mchumba, na nikiwa na wewe nitakuonga chupi cha mtumba. Nani anasema ex wangu ana enjoy?
We.
Nani anasema ex wangu anapata raha? Yeah.
Nani anasema ex wa Mbuta anapata raha? Nani anasema ex wa Harmonize anapata raha?
Yeah. Ex wa Harmonize anapata raha. Yeah.
Hivyo ama ex na nini kwanza?
Maex unajua maex, unajua mtu akiachana na mpenzi wake ni wachache sana ambaye anamuombea ex wake awe na maisha mazuri huko aendako. Yani hata kama akisema bwana mimi nakuombea bana maisha mema sijui na nini, lakini moyoni mwake anatamani siku yani awe na maisha mabaya, yani awe na maisha fulani hivi ambayo aeleweki ili akumbuke kule alikotoka. Yeah, kwa hiyo asilimia nyingi ya maex huwa ndo hivyo yani.
Nakubali.
Yeah.
Okay.